Kati ya Liverpool na Man City unazifahamu hizi timu najua?
Eh, najua.
Nazijua. Unataka nani ashinde katika mchezo huu?
Man City.
Goli ngapi kaka?
Kama goli 6 hivi.
Hii The Kings Table uko na Priva Build nikijaribu kuzungumzia mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Manchester City ndani ya Anfield. Katika mchezo huo utakuwa ni mchezo wa wababe kutoka katika jiji la Liverpool na wengine kutoka jiji la Manchester. Ni mahasimu wa muda mrefu. Studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na watu wa pande zote mbili, upande wa Man City na upande wa Liverpool. Nianze na kaka Charles Abel, mwandishi wa gazeti la Mwananchi na Mwanaspoti. Karibu.
Asante sana.
Karibu pia kaka Kinga Mkono, mwandishi pia gazeti la Mwanaspoti. Lakini sisi sio wabaguzi, huwa pia tunawashirikisha na mashabiki na tutaenda vijiweni kwenda kujaribu kuangazia wana mtazamo gani dhidi ya mchezo huo. Tukijaribu kuchonga na wana kuhusiana na mchezo huo, wana mtazamo gani na wako upande gani na utabiri wao. Ngoja tuingie ndani basi tujaribu kuongea na wana jambo moja. Kuna mchezo wa Man City dhidi ya Liverpool. Liverpool wako nyumbani. Wewe karata yako unatupa pande gani? Kwa Man City au kwa mahasimu wako Liverpool ambao msimu huu umeonekana kushindwa kabisa kumtungua?
Nipo upande wa Manchester City kwa sababu ni timu ambayo inacheza kitimu, ni timu ambayo imepokea mifumo kutoka kwa meneja wao Pep Guardiola, na ni timu ambayo ipo kwenye hali ya kuhitaji ubingwa.
Kwa nini kaka? Kaka, naona kidogo kidogo naona unaoshaosha nini? Kuna mchezo wa Liverpool na Man City, wewe utakuwa upande gani?
Aisee, mimi ni mshabiki wa Man City.
Kuna mchezo wa Man City na Liverpool, kuna Mohamed Salah, De Bruyne. Wewe utakuwa upande upi? Ni mchezaji anataka kukosha zaidi roho yako?
Mimi niko upande wa Liverpool, ndo nampa credit kwamba mchezo huo dhidi ya Manchester City na Liverpool, nampa credit Liverpool.
Liverpool amempoteza Coutinho, huoni kama kutakuwa kuna matatizo katika mchezo huo?
Mimi nafikiri hamna tatizo lolote kwa sababu kuna wachezaji wengi wa kureplace nafasi ya Coutinho. Kuna Sadio Mane, kuna Adam Lallana amerudi, kwa hiyo mimi nafikiri hakuna tatizo lolote.
Liverpool anaonekana kufungwa magoli mengi. Unahisi katika mchezo huo ataweza kuzuia ile pressure Man City?
Kweli Liverpool anaonekana kufungwa magoli mengi, lakini pia naye anashinda magoli mengi. Kwa hiyo nafikiri safari hii atajipanga na atajiandaa juu ya hilo, kwa sababu mchezo wa kwanza aliruhusu magoli 5. Kwa hiyo sidhani kama hicho kinaweza ikatokea.
Unatabiri goli ngapi ngapi katika mchezo huo? Nani anakufa ngapi?
Mimi nafikiri goli itakuwepo, wale watu wa kubeti wanasema GG. Kwa hiyo yani wote watafungana, lakini ushindi utakwenda kwa Liverpool, aidha 2-1 au 3-2.
Katika michezo 16 ya mwisho ya Manchester City dhidi ya Liverpool katika uwanja Anfield, Liverpool hajafungwa mchezo wowote, na mechi 13 za mwisho za Liverpool akiwa nyumbani katika ligi kuu ya Uingereza pia hajapoteza mchezo wowote. Katika mchezo huu mahasimu wawili Kevin De Bruyne na Mohamed Salah, wachezaji ambao katika kiwango kizuri kabisa, kiwango bora. Kaka Charles Abel, unazungumziaje wachezaji hawa katika mchezo unaokuja?
Ni kama ulivyosema kwamba ni mchezo ambao una vita mbili na pengine ni vita tatu. Kwanza kuna vita ya De Bruyne pamoja na Mohamed Salah ambao ni wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika ligi kuu ya Uingereza msimu huu pamoja na mashindano mengine ambayo klabu zao zinashiriki. Wote wamekuwa wazuri katika kutengeneza nafasi za mabao, lakini pia wamekuwa wazuri katika kutumia nafasi ambazo wamekuwa wakizipata ndani ya eneo la timu pinzani. Kwa hiyo ni mechi kubwa na ni mechi ngumu na mechi ambayo inaonyesha upinzani mkubwa kwa upande wao. Lakini pia ni vita kati ya Liverpool na Man City kwa sababu timu zote zipo katika ubora wa hali ya juu kwa sasa hivi. Kila timu inakuwa ikifanya vizuri tofauti na mwanzoni ambako Liverpool kidogo walikuwa wanayumba katika ligi ilipokuwa katika hatua za mwanzoni. Lakini kuna vita ya Jurgen Klopp pamoja na Pep Guardiola. Hao walikuwepo wakati wa Dortmund, Klopp pamoja na Guardiola wakati wa Barcelona, makocha ambao walikuwa wenye upinzani mkubwa katika ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Naam.
Kwa hiyo ni mechi ngumu na ni nzuri kwa watazamaji kuitazama.
Kaka Kinga Mkono, Manchester City wana alama 62, Liverpool wana alama 44. Ni mechi ambayo itagawanyisha baadhi ya mashabiki wa Man United. Kuna mashabiki ambao watataka Liverpool yafungwe yazidi kubaki chini, na kuna mashabiki wa Man United watahitaji Liverpool ampunguze Man City kasi. Katika mchezo huu una mtazamo gani hasa kwa daraja hili la alama ukijaribu kuliangalia?
Sasa hivi kila timu inatafuta nafasi ya kutengeneza mazingira sasa kubaki kuanzia nne bora kujihakikishia kucheza ligi ya mabingwa.
Naam.
Na uzuri wa mechi hiyo bado Liverpool wanajipa matumaini, japo matumaini ya ubingwa hayapo, lakini wanajipa matumaini kwamba nao wanaweza kuwa katika zile nafasi mbili za juu.
Kwamba wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata zile nafasi mbili za juu ambazo ni muhimu zaidi, au ikiwezekana kabisa kama Man City atateleza nao wachukue ubingwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu hiyo ndio ndoto ya Liverpool. Miaka 20 sasa wanasubiri ubingwa. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana kwa Liverpool kwa sababu wako nyumbani, lakini Liverpool najua kwamba ni wazuri zaidi wanapokuwa wanacheza mechi za ushindani, japokuwa Pep Guardiola amekuwa bora katika zile timu nne za juu msimu huu.
Na Philippe Coutinho ameondoka Liverpool, ni mchezaji ambaye nilikuwa nikitazama michezo ya Man City dhidi ya Liverpool ya Tula alikuwa anapata tabu sana. Je, pengo hili unalizungumziaje kaka Charles Abel?
Kwa upande wa Man City kutokuwepo kwa Coutinho kwa upande mmoja au mwingine ni faida kwao, kwa sababu kama mchezaji ambaye namba tunasema sidanganyi, mchezaji ambaye ametoa assist nyingi katika mechi dhidi ya Man City, mchezaji ambaye amekuwa akiwaweka katika wakati mgumu mabeki wa Man City, kukosekana kwake inaweza ikawa ni faida kwake. Lakini pia kwa namna moja au nyingine naweza nikasema bado haifanyi mchezo uwe rahisi kwa upande wa Man City, kwa sababu wapo wachezaji ambao tayari Liverpool ishajiandaa kisaikolojia kuondoka kwa Coutinho. Yuko mtu kama Mohamed Salah ambaye anaweza akacheza position ya Coutinho, wapo kama mchezaji kama kina Jordan Henderson pale, wana kina Oxlade-Chamberlain ambao ni wazoefu wa mechi kubwa. Kwa hiyo nadhani bado ni Man City atakuwa kwenye wakati mgumu hata kama Coutinho ameondoka.
Na mkaka Kinga, kuna mchezaji beki wa gharama zaidi sio tu taifa la Uholanzi pia duniani, Van Dijk milioni 75 ameenda Liverpool. Mechi ya mwisho Liverpool na Man City, Liverpool anakufa 5. Je, usajili huu ni usajili ambao utaenda kupunguza gepo la magoli au utaondoa kabisa gepo la magoli?
Tatizo la Liverpool sio mtu.
Naam.
Tatizo la Liverpool ni mfumo wao wa uchezaji. Na hiyo ndo mara nyingi imewagharimu katika mechi iliyopita ya Man City. Sababu Liverpool kocha Klopp anaamini katika kushambulia. Kwa hiyo anakwenda mbele, yeye ajali sana nyuma na yeye anapeleka tu mashambulizi mbele. Sasa Man City na wenyewe ni wazuri. Na hiyo kitu ambacho Klopp asipokiangalia hata kesho, kwa sababu yuko nyumbani anajua ana kelele za washabiki wake wale watapiga makelele sana.
Naam.
Kwa hiyo kama ataamua kujiachia tu kwenda mbele basi atamkuta, lakini kama ataamua kukaa nyuma kusubiri na kushambulia kwa mpangilio, basi naamini anaweza akapata sare au hata akashinda.
Wewe ni mshabiki wa Man City kweli?
Mimi mshabiki wa Man City wa kutupwa yani.
Umeanza mwaka gani kaka?
Kama mwaka 2000 hivi.
Kaka unaonekana mtu wa Arusha wewe.
Huko huko.
Ah, ni aje chelo wangu?
Sasa.
Kama kuna mechi ya Liverpool unakutana nao, unaenda kwao sasa hivi Anfield. Mechi ya mwisho umemfunga goli 5. Unatarajia nini katika mchezo huu? Yaani unajisikiaje? Unaenda kukutana na mtu ambaye umempiga goli 5.
Hii mechi inayokuja hawezi akatoka. Kwanza moja kushakuwa na pengo la mtu mmoja yani ambaye alikuwa ni muhimu sana, Philippe Coutinho yani.
Lakini wameleta nguzo ya umeme Van Dijk.
Hiyo sio hiyo nguzo ni rahisi sana kwetu, maana sisi tunajua pale mbele tuko vizuri, kuna mawinga wakali Leroy Sane, kuna Sterling, kuna Aguero. Japokuwa tuna majeruhi mmoja Jesus, lakini na uhakika waliobaki yani watafanya vizuri na Liverpool hawezi akatoka kwenye hiyo mechi.
Yaani Liverpool hatoki.
Hawezi akatoka.
Katika mchezo huu mchezaji gani wa Liverpool ambao unamuogopa zaidi akiwa na mpira labda anashambulia kwenye eneo lako la ulinzi?
Mohamed Salah sio mtu mzuri ya.
Mohamed Salah sio mtu mzuri. Mtamzuiaje Salah sasa katika mchezo huu kwa mtazamo wako?
Stone karudi, alafu kuna Stone karudi pale, kuna Mangala yupo, tutapambana na hali yetu yani.
Jurgen Klopp amekuwa akirusha ngumi zaidi huku anauachia uso wake ukiwa wazi, na hata ukijaribu kuangalia ameweza kufunga magoli 50 na kuruhusu magoli 25. Anaweza akawa ni mtu anayemfuata Man City kwa magoli mengi, lakini amefunga magoli mengi kuliko ile top 6 pale juu. Unazungumziaje mfumo huu wa Klopp hasa katika mchezo huu?
Kuelekea mchezo dhidi ya Man City naweza nikasema si unaweza ukaingia na mawazo ya kushambulia zaidi katika mchezo dhidi ya timu kama Man City, lakini ukajikuta upo katika hatari zaidi, kwa sababu kama ambavyo tumeona kitakwimu, Man City ni timu ambayo imekuwa ikitumia vizuri sana makosa ya wapinzani wao pindi wanapokuwa wamefanya makosa kuwaadhibu wapinzani. Sasa ni afadhali ufanye makosa, ni afadhali ujilipue unapocheza na timu kama labda Stoke City, Newcastle au timu zile timu za madaraja ya katikati na madaraja ya chini, kwa sababu zenyewe ni timu ambazo hazina wachezaji wa kuamua mechi pindi wanapofanya makosa. Lakini unapokutana na timu kama Man City ambayo ina washambuliaji ambao wanne wapo katika ile chati ya ufungaji katika 10 bora ya ufungaji ligi kuu ya Uingereza, si mechi ya kujilipua kwa 100% kwa sababu unaweza ukafanya makosa lolote litakuadhibu na litazidi kuongeza pressure kwa upande wako, ukizingatia pia utakuwa nyumbani na unahitaji kumfunga Man City, sio tu kupunguza pengo la pointi bali pia kuvunja rekodi yake ya kutopoteza mchezo katika ligi kuu ya Uingereza msimu. Kwa hiyo Inaweka katika wakati mgumu Man City.
Katika michezo mitano ya mwisho Manchester City ameshinda zaidi ya magoli mawili dhidi ya Liverpool. Hii inaweza ikaonyesha ni dhahiri kwamba kweli Liverpool tactic kwenye kuzuia sio mzima. Kwa upande wa Liverpool, tukiachia tumezungumza zaidi Liverpool, ni mapungufu gani ambayo unaona kwa upande wa Man City ambayo kama wewe ungekuwa Klopp ungejaribu kuyatumia?
Man City safari hii usemi wana mapungufu. Timu ambayo haijafungwa katika mechi zake 20, ametoa sare moja tu ya bila bila.
Naam, naam. Kweli.
Huyo sio huyo ana timu mbovu. Kwa hiyo ina maana ametengeneza mfumo mzuri ambayo kwanza anakaa na mpira, ambayo ndio mbinu yake kubwa sana Pep katika kujilinda.
Kweli.
Kwa kuwa anakaa na mpira anakupa wewe muda mwingi kusafa kuliko kumshambulia yeye. Kwa hiyo Liverpool wao nao wanapenda kushambulia, lakini hawawezi kukaa na mpira kama wanavyoweza kukaa Man City. Kwa hiyo hapo kwenye defensive ya Liverpool lazima itakuwa itavunjika tu. Cha msingi natarajia kuona magoli mengi. Hii mechi inaweza kuwa magoli 3-3, 4-3, 5 au magoli kama yaliyopita msimu ule, mechi iliyopita ya goli 5, mtu ana Liverpool anaweza akafungwa vile vile kama akiendelea kucheza kwa aina yake hii ya uchezaji ambao Pep nani.
Okay. Kaka Chazi, kaka amesema hakuna mapungufu. Man City unaona mapungufu?
Kwa mtazamo wangu Man City ni timu ambayo kama ina wachezaji wazuri katika safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo, lakini wachezaji wanacheza katika nafasi ya ulinzi wamekuwa wakifanya makosa binafsi baadhi ya nyakati ambayo wakati mwingine amekuwa akichangia yakisaidia wapinzani kupata mabao. Ukiangalia kwa mfano mchezo ambao walicheza Man City na Arsenal wakashinda bao 3-1, ilikuwa ni Arsenal tu kukosa umakini katika safu ya ushambuliaji, kwa sababu Man City walifanya makosa takriban 4 ambayo kama Arsenal angetumia angalau mawili au matatu, basi Man City angekuwa kwenye wakati mgumu au angetoka sare. Kwa hiyo bado Liverpool wana advantage ya
Lakini bado ukiangalia pamoja Cheza anasema kwamba Man City wana defense mbovu, ndio timu ambayo imefungwa magoli machache, magoli 13 tu.
Kwa kaka Chazi hapo unatudanganya kaka.
hapana,
Ndio timu pekee ambayo imefungwa magoli machache. Kwa hiyo
sijazungumzia kwamba Man City wana defense mbovu, ni kujisahau kwa wachezaji, kwa sababu wakati mwingine unaposema timu inapomiliki mpira muda mrefu, timu inaposhambulia muda mrefu, inawafanya wachezaji wanacheza safu ya ulinzi kujisahau na kufanya makosa ambayo wakati mwingine inaweza kuwa na faida kwa timu pinzani.
Naam, inawezekana ikawa ni kweli kwamba Man City wanaweza wakafanya baadhi ya makosa ambayo anaweza kaikosti. Mama hakoseagi nyumbani, lakini kuna siku anaweza akazidisha chumvi leo kumwambia mama umekosea. Kaka Kinga, unaweza kutabiri ngapi ngapi katika mchezo huu?
Liverpool kwa nyumbani nadhani watapambana hawataki ile tano zirudie. Kwa hiyo watapambana kuhakikisha kwamba wanapata sare au ushindi wa goli moja.
Kaka, ushindi ulivyovuta. Naam kaka Chazi Abel. Wewe unahisi kwa upande wako nani anaweza kupata matokeo katika mchezo huu? Ngapi ngapi?
Ujio wa Diki Van Virgil na unaweza ukawasaidia Liverpool katika safu yao ya ulinzi, lakini kwa jinsi ninavyoangalia safu ya ushambuliaji wa Man City nadhani matokeo yatamalizika kwa magoli 3-2. Man City atashinda 3, Liverpool atashinda mabao 2.
Bas karibia katika mchezo huo na usisahau kusubscribe YouTube channel ya MCL Digital. Mimi ni Priva Beauty na hii The Kings Table. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Asante. Kati ya Liverpool na Man City unazifahamu hizi timu najua?
Eh, najua.
Nazijua. Unataka nani ashinde katika mchezo huu?
Man City
Goli ngapi kaka?
kama goli 6 hivi.